Maji ya shida, tunatembea mwendo mrefu kwa ajili ya kwenda kutafuta maji.
Hao ni baadhi ya wananchi wa mtaa wa Stone Town wilayani Ilemela mkoani Mwanza wakiandamana kupita mitaa mbalimbali ya wilaya hiyo hadi ofisi za Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwauwasa mkoa wa Mwanza zilizopo mtaa wa Maji kata ya Isamilo mkoani humo kwenda kushinikiza kupatiwa huduma ya maji.
Mimi naitwa Julieth Kilato au Mrs. Miyungu, ninakaa maeneo ya Stone Town. Kwa kweli shida ya maji imekuwa ni kubwa sana, yaani tunahangaika, tunapata maji sehemu za mbali mno. Tunaomba serikali iweze kutusaidia. Tunamuomba Mheshimiwa Waziri Aweso aweze kuja kutukomboa, kututua ndoo kichwani. Hali imekuwa ni mbaya sana.
Lakini kinachoshangaza ni kwamba maji ni matatizo makubwa sana kwetu huku, na kwa kweli umbali wa kulifikia ziwa ni kama kilomita 5, na vibaya zaidi ni kwamba walishakuja wakaleta mradi wa kuchimbia mabomba, lakini wakalaza mabomba maeneo, baadhi ya maeneo, na mabomba mengine yakawa yamewekwa pembezoni mwa barabara. Lakini tuliona ajabu kwamba yale mabomba yalikuja kukusanywa tena, si hatujui yalikopelekwa, bala kuendeleza mradi wetu hatujui yalikopelekwa. Na sio kwamba ofisi haijui, inajua sana ofisi inahusika. Na vibaya zaidi ni kwamba mwaka jana au mwaka juzi makamu wa rais mwenyewe alitoa tamko kwamba ili eneo lipewe maji, na hata mkurugenzi aliyekuja, nafikiri sijui ni mama nani, sijui tutamkuta huko tunakoenda, analifahamu jambo hili. Tulishaandika barua, Nzengo ilishaandika barua zaidi ya 2-3 huko huko Mwauwasa kwenyewe, zikaenda huko kwa swala la maji, wakituahidi kwamba tunakuja kuwapeni maji, lakini mpaka leo hakuna utekelezaji.
Kwa majina naitwa Sabrina Alfred, ni mkazi wa Stone Town. Tunatembea kilomita nyingi sana kufata maji, kilomita 5, ikiwa tanki ilipo tu hapo kilomita 2 ambalo linasambaza maji kwenye mitaa yetu hii, na mabomba tumeshawekewa kwa zaidi ya miezi 6 sasa hivi, mabomba yamechimbiwa kwenye mtaa wetu, lakini maji hatuoni. Kwa hiyo tunaomba waziri mwenye dhamana atusaidie hili wanawake. Ikiwa hautopata muda wa kwenda hizo kilomita 5, unatakiwa uwe na 3500 ambapo dumu 5 tunanunua kwa 3500. Kilomita 5, mwandishi wa habari, hivi unaweza ka imagine ni muda gani unatakiwa kutumia mpaka kupata maji? Kwa hiyo endapo utakosa muda, inatakiwa uwe na hela 3500 kwa dumu 5. Kwa hiyo inatumia hela nyingi sana kwa gharama za maisha zilizopanda, ni mbaya sana kwa kweli.
Majina anaitwa Rama Matoke, ni mwenyekiti wa Nzengo ya Stone Town, kupitisha barua ambazo tulikuwa tumeziandika kwa ajili ya malalamiko ya maeneo yetu husika ya Stone Town. Tulifanya hivyo na barua hizo tulizipeleka Mwauwasa na walitujibu kwamba tusubirie bajeti ya kwa kuwa mradi huu wa maeneo haya unaonekana ni mradi mkubwa. Kwa hiyo awali ya yote shughuli hiyo ilifanyika baada ya kuwa wamepata bajeti kwa kutandaza baadhi ya bomba maeneo yetu haya. Lakini baada ya hapo, kama wanavyosema watangulizi wenzangu, walipotea hawa ndugu, hatujawaona tena, na baadhi ya bomba pia zilikuja kuhamishwa maeneo yetu husika, na ukimya huu umefanya sasa tufanye maamuzi ya kwenda kuona uongozi kwa mara nyingine, kukumbusha wajibu wao, lakini pia tunataka majibu ya kwa nini wamekwama, hawakamilishi huu mradi. Umechukua ni muda mrefu, bado watu tunateseka. Lakini tukisikia serikali yetu ni sikivu, tunasikia imeshatenga bajeti kwa ajili ya mji wetu wa Mwanza, maeneo husika ambao sana sana Buswelu, wilaya yetu ya Buswelu kweli maeneo mengi hayana maji, lakini ukiangalia mradi wa tenki mlima wa DC limekwisha kamilika. Sasa tunashindwa kuelewa ni kwa nini Sisi bado hatujapata haya maji na hatujui hatima yetu.
Baada ya muda mrefu wa safari, wananchi hao wanawasili zilipo ofisi za Mwauwasa na kupokelewa na kaimu mkurugenzi wa Mwauwasa Neli Msuya, ambaye anawataka warejee hadi mradi wa usambazaji wa mabomba unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 4.7 unapotekelezwa.
Mpaka ile Alhamisi kazi iwe. Kwa hiyo naomba niwatie moyo. Kwanza hakuna kisingizio chochote. Hapa ni eneo la Buswelu National Housing na ndio ambako maunganisho yanafanyika kwenda kufika katika eneo la National Stone Town. Hasa mtaa ule ndio mtaa wa mwisho katika mradi huu mzima wa kulaza karibu kilomita 48 ndani ya eneo la Buswelu. Eneo hilo ni la mwisho na nilichelewa kupata huduma ya maji kwa sababu kulikuwa kuna changamoto ya mvua katika kipindi kirefu, na hivyo tulipokuwa tukilaza mabomba ilikuwa inatuathiri, na hivyo ilibidi tusubiri, pamoja na kwamba tulilaza mabomba lakini kuunganisha na kumalizia kuweka valves na nini ilikuwa katika maeneo mengine bado. Kwa hiyo hivi sasa tulikuja na wananchi hapa na kama mlivyoona wamejionea na wamefurahi kuona hii kazi ya muunganisho hapa imekamilika na imebaki muda mdogo tu hadi siku ya Alhamisi tuweze kuwa tumekamilisha mradi huu hapa Buswelu. Bado kama kilomita 2 tu ili mradi huu ukamilike, na tayari sehemu kubwa ya eneo la Buswelu ambalo lililengwa kufikiwa tayari limefikiwa na wananchi wanaendelea kupata huduma. Hata hivyo hivi sasa kuna eneo kwa mfano mpaka hapo CCM kuanzia kesho jioni wanaweza kuanza kazi za maunganisho ya maji kwa maana ya zoni yetu ya Nyakato. Wanaweza kuanza kuchukua orodha ya wananchi ambao watahitaji huduma ya maji katika eneo hilo. Na ambavyo tumeupanga mradi huu ni kwamba kila tunapomaliza section moja wananchi wanaendelea kupata huduma badala ya kusubiri tumalize mradi wote ili wananchi wapate huduma. Kwa hiyo kuanzia kesho jioni wananchi wanakaribishwa wakati hapa na CCM kuweza kuendelea kuomba huduma ya maji. Tukimaliza eneo, tunapokwenda kumalizia mradi huu, tunakwenda kufanya kazi hii kwa kasi na tunaenda kuanza maunganisho mapya kwa wateja wa maeneo haya ya Buswelu ambayo yamepitiwa na mradi ili waweze kunufaika na maji haya ambayo hivi sasa yanapatikana. Kwanza, mabomba hayajaibiwa. Ilitokea kwamba mabomba yalihamishwa katika kipindi hicho ninachokueleza cha mvua, mabomba yalihamishwa kupelekwa katika eneo la tenki na wananchi wakahisi kwamba mabomba yale yameibiwa. Kwa hiyo mabomba yapo na ndio maana tunaweza kusema kwamba siku ya Alhamisi hii kazi itakuwa imekamilika.
Kutoka Ilemela mkoani Mwanza, Mgongo Kaitira wa Mwananchi Digital.